Tazama makala ya Elewasheria yanayokujia kila siku ya Jumanne. Mwalimu anatufunza bila kulipa karo, eh? Na tunamshukuru sana. Kwanza kuna mmoja hapa mwalimu amesema, Zubeida, Mungu aendelee kumpa Omari afya njema ili aendelee kutufunza sheria. Ni Adams kutoka Eldoret.
Adams, asante sana na LD, tutafika. Elewasheria siku moja tutaitengenezea pale.
Si ndio? Na tunasema amen, Mungu azidi kukulinda mwalimu.
Amin. Siku moja ifike hapa.
Aya, court martial, mahakama ya kijeshi ni mahakama aina gani? Na mbona waende kule wasiende mahakama za kawaida?
Katiba ya Kenya imetengeneza mahakama aina tatu. Kuna mahakama za raia ambazo zinaitwa Supreme Court, Court of Appeal, High Court na Magistrates Court. Kisha mahakama nyingine inaitwa Kadhi's Court ya kuangalia mambo ya Waislamu, personal law. Kisha mahakama ya Kadhi's Court. Kadhi's Court wanaokaa pale ni wanajeshi, officers wa kijeshi, hao ndio judges.
Kadhi's Court, ile ya Kiislamu.
Katika ile tumesema court martial, wale wanaoketi pale, kumbuka kule kwenye Supreme Court ni majaji, pale kwenye court martial ni majenerali na wanajeshi wa vyeo vya juu.
Court martial.
Lakini katika hii sheria magistrate mmoja atakuwa seconded wakati ile court martial inakaa, lakini sio yeye anaamua, weye ana advice wale makardinali, wale makanol, wale mabrigedia, procedure za natural rules na procedure za kufuatiliwa. Maamuzi ni ya wale wanajeshi jenerali. Kuna mawakili kama sisi tunaenda pale, sheria inayotumiwa pale ni KDF na court martial procedures. Ule mshtakiwa analetwa na wanajeshi wengine pale ndani ya jeshi kuna jela zao, wale zinaitwa guard room. Ule mwanajeshi akifanya kosa anawekwa pale, kisha analetwa kotini akisindikishwa na wanajeshi wake kama polisi. Kuna military police katika jeshi, utaona polisi hawa wetu hapa wakifanya ile kazi. Kuna military police. Pia hata ile military police ukigongana na gari, rafiki yangu Alimanzo aliniambia aliona siku moja gari imegongana na gari ya jeshi. Alimanzo anakimbia kuja kusoma news, anapata kwamba gari hazisongi sababu traffic policemen hawawezi guza. Gari ya jeshi wanaitwa wanajeshi wa traffic. Kwa hivyo wale polisi ndio wanafanya uchunguzi wa kijeshi, wanaitwa military police, wanaleta mashtaka, ule jamaa anashtakiwa pale. Pale kuna mabrigadia na makanol, kesi yake inasikizwa pale. Kesi inaendelea, magistrate anapeana tu advice. Maamuzi ya kifungo ni ya wale kanali. Sentence wao ndio wanasema atafanya sentence ipi. Pale kuna sentence kwamba mtu anaweza nyang'anywa cheo, mtu anaweza wekwa guard room kule jela yao kwa siku fulani, mtu anaweza adhibiwa kwa njia ya kijeshi. Hiyo ndio inaitwa court martial. Lakini ni kesi gani kubwa zaidi ambazo zinaendanga pale? Usikize leo. Kesi muhimu ambazo mwanajeshi anaweza shtakiwa ni kesi inayoitwa mutiny, kukataa kufuata amri ya wakubwa wao. Kwa mfano, wanajeshi wakakaa wakasema, sasa sisi hatuendi Baragoi, sisi hatuendi Bandit. It is a mutiny. That offense is serious. Ilifanyika 1972 wakati ambapo kulikuwa Ndolo kama chief of general staff hayati Kenyatta. Ile mutiny ilivunjwa kwa nguvu. Ikiwa wanajeshi wataenda mutiny, amri itatolewa na watapigwa marisasi na kumalizwa pale. Mutiny ni hatia kubwa zaidi. Hatia nyingine ambayo watu hufanyiwa ni cowardice, kuwa mwoga katika jeshi. Unajua watu tunawaona riots zile za maandamano za sufuria, polisi wakiona watu ni wengi, unaona polisi wanatoroka. Mwanajeshi hawezi toroka. Waje watu milioni 3, mwanajeshi anaenda mbele. Ndio maana inasemekana unakufa kijeshi. Kwa hivyo ile cowardice niliangalia under section number 64 Nikacheka sana, nikasema kwamba hii wale watu waoga hawatakikani pale. Section 64. Ingine ni espionage, kuwa spy wa nchi fulani. We ni Mkenya, uko KDF, lakini unachukua intelligence unauzia Waganda, unauzia maenemy, unaambia bunduki zetu tunaweka hapa, marisasi zinaweka pale. Ile ni kesi kubwa zaidi katika jeshi. Kwa hivyo spying for an enemy, it is a serious serious offense. Alafu kujaribu kubadilisha serikali ya Kenya, wale waliokuwa hapa, ndugu yangu Ngura aliniambia 1982 aliogopa alipoona ile wakati rais mstaafu Moi alipopinduliwa na jeshi la KDF. Majeshi wengine kutoka Lang'ata waliambiwa kuja fyeka hawale, walimalizwa. Kwa hivyo kujaribu kubadilisha, kupindua serikali, wewe kama mwanajeshi ni hatia ambayo court martial unaenda kuuawa.
Kupindua hiyo.
Ndiposa Ogolla alisema, kumbuka pale Rais William Ruto alisema, jenerali alimwambia rais, una nguvu, nitume kama nilijaribu kubadilisha the will of the people pale, basi niende court martial. Ikiwa angetumwa pale na apatikane na hatia, basi anachinjwa. Court martial ni mbaya. Kumbuka wale waliofungwa 1982 wote Rais Moi alisema wakanyongwa. Alafu mwisho hiyo cowardice ni kukimbia, neglect of duty, ikiwa wewe utafanya kazi bila nini, na mwisho ni ile offense ambayo kuleta aibu kwa taifa la Kenya na jeshi la taifa la Kenya, wewe utaenda court martial.
Na iwapo nina kesi na rafiki yangu ambaye ni mwanajeshi amenikosea, nitamshtaki wapi?
Kuna kesi aina mbili. Kuna kesi za makosa ya kijeshi, unaenda court martial. Kuna kesi ambazo mwanajeshi anahusiana na raia. Kesi za shamba zinarudi High Court ya Kenya, umiliki, ownership ya shamba. Kesi ya watoto, wewe mwanajeshi amekuzalisha ndio Nyambura pale, alafu anasema nichukue court martial. Hakuna, zile kesi zinakuja kwa civil courts, kisha ile court order ya maintenance ya ule mtoto inachukuliwa kwa Chief of General Staff, wanakata mshahara. Kesi za kupigana, mwanajeshi amepiga raia, ule mwanajeshi ataadhibiwa pale kwa kijeshi. Na juzi umeona katika kule Marsabit wanajeshi walienda kuchukua mtu wao aliyeshikwa. Kwa hivyo kesi ambazo zinahusiana na raia, ule mwanajeshi amekuja amelewa, amekasirika, amechoma nyumba ya babake. Hakuchoma nyumba ya babake kama mwanajeshi, alichoma nyumba ya babake kama mtoto aliyekasirika. Atashtakiwa kwenye jeshi, kwenye koti za kawaida. Kwa hivyo sio ati hawawezi letwa kwenye koti za kawaida, lakini wanaletwa kwenye koti za kawaida kwa mambo ya kikawaida, civil matters. Lakini mambo ya kikazi yao, chochote kinachohusiana na kazi yao ni court martial.
Na kwa sababu umetaja raia kwa haraka haraka ndio tuzamie maswali, naona ni mengi sana, sijui kama tutayamaliza. Kuna ulitueleza kwa wale wa raia wanataka kujiunga na jeshi, kuna haki ambazo ni lazima wakuwe tayari kuzitupilia mbali.
Kuna wafanyikazi katika jeshi lakini wao sio raia, wao sio wanajeshi. Kwa mfano kuna accountants, kuna cleaners, kuna wale walimu na watu kama wale. Wale sheria ambayo inawalinda ni ya raia. Wewe unayetaka kuandikwa kama mwanajeshi, ile National Council ya jeshi inakaa na inasema umri wako utakuwa miaka ngapi, height yako itakuwa ngapi, meno yako itakuwa ngapi, spidi zako za kukimbia, roho na kadhalika. Ile specification ina differ kila wakati. Ile specification ya kijeshi inaangalia pia masomo tofauti. Kwa mfano, mahali ambapo kuna graduate wengi watasema tunataka graduate tatu, tunataka form 4 watatu, tunataka technical people watatu. Uliona ule jamaa ambaye aliruka kwenye ndege akapona katika ile ndege, alikuwa ni photographer. Kwa hivyo kuna watu jeshi imeandika Every professional, maprosecutor, mawakili, madaktari, ma media people, watu madereva, jeshi huandika specialized people. Kumbuka nilikuambia kwamba jeshi is self sufficient. Kila mtu anayefanya nao lazima awe ni mtu wao. Kwa hivyo wewe usiniulize ile wataweka lini, hiyo ina differ from time to time.
Collins akiwa Eldoret anauliza kati ya amiri jeshi mkuu na mkuu wa majeshi nani akona mamlaka zaidi?
Amiri jeshi mkuu ndio kila kitu, ndio rais wa taifa. Mkuu wa majeshi yeye ako only in charge ya wanajeshi, lakini rais, amiri jeshi mkuu, Uhuru alipokuwa amiri jeshi mkuu alikuwa in charge. Ametoka amiri jeshi mkuu, sasa ni Ruto. Iwapo Ruto atashindwa kura 2027 ama ashinde 2032 akiondoka, kutakuwa na amiri jeshi mkuu mwingine.
Mwingine anasema Zubeda pamoja na Mwalimu Omari nawashukuru sana kwa mafunzo, asante sana.
Asante.
Ni Johnson Bundi kutoka Nyankanda, Kisii.
Ah, Buyamono Mose.
Asante sana. Buya muno. Mwingine anasema mwalimu unafunza maneno mazuri sana. Ni Lydia kutoka LD. Mwingine anasema mbona wanajeshi walipeana ile panga kwa mkewe Ogola?
Asante Lydia.
Ni Pius wa Luanda. Na kuna mwingine nimeona bado ameuliza, tuliona amekabidhiwa kofia, viatu na lile.
Kuna mila na desturi za kijeshi. Mila na desturi ya kijeshi inasema kwamba mwanajeshi afariki, raia ndio fariki, majenerali wanadidimia, they fade away. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo concept kwamba wao wanadidimia, zile boots alizokuwa navaa, ile belt aliyokuwa navaa, ule upanga aliyokuwa nao, ile na uniform zinapewa mjane ama yule ambaye ni bwana, zinawekwa in memory.
Naam.
Kila wakati wanamuona akiwa hai, sababu mwanajeshi hafariki. Raia kama Omari ndio wanafariki, wanajeshi wanadidimia. Rafiki yangu ananiambia they fade away, kama rangi ikiisha kwa meza, ukipiga tena fresh inaamka.
Na nafurahi sana hata juzi walitufunza kwa zile ndege, tuliona zilikuwa ndege tatu kisha moja ikatoweka.
Yes. Yes. Yes, yes.
Oh, kwa sababu ndio hiyo ishara.
Imedidimia kidogo.
Mmoja anasema mbona kuna hiyo nimeisoma. Joseph kutoka Kitengela anauliza swali, jeshi wako na jaji wao ama ni raia kutoka nje? Hilo unadhani umetufafanua.
Ni wao wana mabrigedia wao wanafanya hizo makesi.
Na mwingine amesema tunashukuru sana kwa mafunzo hayo. Ni Lenkai Kiranto kutoka Amboseli.
Asante. Asante.
Mwingine anasema Zubeda, msalimu sana mwalimu wa siku ya leo, tunamfuatilia kwa umakinifu. Ni Ben Odawa kutoka Nairobi Westlands.
Tunafurahia Ben.
Asante sana. Mwingine anasema tafadhali mwalimu wetu, ningeomba kujua, je, CDF akiondoka mdogo wake anaweza kuchukua nafasi yake au rais atachukua mtu mwingine? Ni Benson Kiondo.
Rais ndiyo peke yake nimesema na nguvu za kumteua baada ya mashauriano na ile kanso ya kijeshi.
Na naona mwingine bado alikuwa ameuliza lile swali, habari Zubeda mrembo, niulizie mwalimu zile vyombo za Ogola kama kisu, viatu na kofia zilipeanwa kwa mke wake kwa nini? Mwingine anasema tunawafuatilia kutoka Kisii County, asante sana.
Tunashukuru.
Mwingine ni KOO anasema mwanajeshi akigoma anafanyiwa nini?
Akigoma anaenda court martial, anafungwa ama anavutwa kazi.
Mwingine pia amesema live from Kisii County. Asa, Kisii leo mmetuamulia, asante sana. Mwingine hapa mwalimu ni tofauti kidogo, anauliza kwa nini wanasheria wanaitana learned friends ilhali madaktari ambao wamesoma miaka 7 hawaitani learned friends.
Ni mila na desturi na itikadi tu za kuitana majina. Kila mtu ni msomi, hata yule ambaye amefika class 1. Sisi tunasema msomi ni msomi na tunashukuru.
Mwingine anasema Henry Captain kutoka Mutwate, je, mwanajeshi anaweza kujiuzulu?
Huwezi jiuzuru bila wao kukupa lazima aidha uwe mgonjwa, sababu kujiuzuru hakupo jeshi, sababu una siri fulani za taifa. Kwa hivyo unajiuzuru unaenda wapi? Taratibu zao sio rahisi hivyo.
Lazima uzifuate.
Kuondoka kwa jeshi sio rahisi kama kuondoka katika hizi polisi.
Mwingine anasema mimi ni Malaika kutoka Kilimambogo, nauliza mshahara wa jeshi unatoka wapi?
Jeshi, wewe ile taksi yako ya Kilimambogo hapo, nyanya zinazouzwa ndio zinaenda kwa serikali, serikali inapeana budget, parliament inarudi kwa ule ambaye ni PS, anawapatia mshahara wao.
Mwingine anauliza, je, Interior CS Kindiki anapatikana sehemu gani?
Ule ni interior wa polisi. Ule minister wa mawaziri wa jeshi ni Duale, waziri wa ndani wa ulinzi. Minister for defense is different from minister for internal security.
Mmoja ameuliza swali nadhani hakusikiza ama alijiunga nasi baadaye baada ya kuligusia hili. Anasema Zubeida, salimia mwalimu hapo, naitwa Gabriel Musheru kutoka Lakisama. Swali langu ni moja tu, je, koti ya raia na koti ya jeshi ni moja? Kwa mfano mwana Jessica amebaka mtoto, je, anahukumiwa kama raia wa kawaida?
Akibaka mtoto ataletwa koti za kawaida, atafungwa na koti ya kawaida, lakini pia ataadhibiwa na ile ambayo inaitwa court martial.
Muda umekwisha. Shadi kutoka Eldoret anasema mafunzo mazuri ya sheria Zubeida, uko smart sana na wapenda, asante sana.
Twashukuru, twashukuru.
Naitwa Geoffrey Kawanga, asante wakili kwa kutuelimisha, tunafaidika sana na kipindi cha Elewa Sheria. Military police wako chini ya nani? Kwa ufupi sana.
Wako chini ya CDF, ni jeshi, wale sio polisi wa kawaida, wale ni wanajeshi.
Asante. Tukiongeza tutaharibu. Natumai kwamba tumejifunza. Mimi nimejifunza mengi sana. Asante sana mwalimu kwa kututengea muda wako. Tunajua uko busy sana, lakini aliamua kwamba Elewa Sheria ndio number 1.
Twashukuru. Hapa namba 1.
Aya, asante.
Tuonane siku ya Jumanne tena tutakapochambua mengine yale mnayotuambia, tutumie kwa Zubeida, tutawajibu na tutawasomesha.
Na bila shaka wale ambao wanataka kumfikia moja kwa moja ni @DunstanOmari_ kwenye mtandao wa X. Namwona dadangu kipenzi amerejea, yuko upande wa pili.
Na wale wenye matangazo ya biashara, weka kwenye Elewa Sheria, sababu nilipata wafanyi biashara wananiuliza, mbona katika ile kipindi chenu tunaweza kubaliwa tutangaze matangazo?
Kabisa.
Nikawaambia kuna marketing team katika KTN, ungana nao kisha weka matangazo yenu hapa, sababu hiki ndicho kipindi kikubwa zaidi katika taifa la Kenya.
Naam. Naam. Kabisa. Maria wa Atwoli yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.
Asante.